Mm.
Mnaenda usiku na mchana
Mm.
mpaka sasa mkifika, anawambia sasa kuanzia hapa
Mm. Mm.
tumebakisha mali kama hebu tuseme upande hii tunafika mahali kama hapa ni usiku.
Mm.
Kwa hivyo hiyo manyata iko mahali kama Githurai,
Mhm.
kama Githurai. Kwa hivyo tunaacha gari hapa, tunaanza kumove sasa pole pole mguu. Wakati hiyo mkumbuka, tulikuwa nafanya kitu inaitwa combined force.
Mm.
Tulikuwa nafanya GSU, polisi, AP na jeshi,
Mm. Mm. Hiyo ndio combined force.
combined force.
Mhm.
Tukianza wakati ya huyu nimekwambia nani huyu kwa namuita na huyu alikuwa anafuga masimba, unaona, jeshi waka retreat wakashindwa na mwendo.
Mm. Mhm.
GSU ni kuenda utembea, GSU utembea bwana.
Eh.
Ai. GSU wali retreat wakasema kama kazi ni ache ikae, wakarudi
Na sasa ni mkubwa wao anasema warudi.
wakapanda wakapanda magari zao wakatuacha.
Kai.
Polisi hatuko na polisi wa Nairobi na AP wa Nairobi, tuko na wale wa kule.
Ah.
Wale pia ni mahardcore wamezoea, si kama wa Nairobi wamezoea kuingia mtaa, wale wamezoea field crafts.
Wamezoea. Eh.
Sasa hao ndio tulibaki nao.
Mm.
So tuko tumeacha gari kama hapa, tunaenda kama Githurai ndio manyata iko, ni usiku, masaa 8 ya usiku, tunaenda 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 pole pole.
Mm. Yeah. Mm.
Unajua muendi hivi, ni vile story, long story. Kuna formations za askari, movement za askari.
Yes.
Mkitembea hapa open ground, mnatembeanga inaitwa single line, unaona, yaani mnaenda line moja hivi, mme spread.
Yes. Mm. Ukiwa umespread. Yes.
Mkienda kwa kichaka mnaenda single line.
Yes.
Kuna mahali mnaenda inaitwa arrowhead.
Mm.
Hizo vitu huwezi jua, zinatokeanga hata unazionanga, lakini huwezi jua.
Mm.
Unaona kama wakati ya sherehe ndege zinaendanga na hizo formation.
Yes. Mm. Ah.
Wakati ndege zinapita kwa president vile unazionanga juu. Kuna wakati utaona ndege zimekaa, ama hata wacha ndege, hata president akipita kama pale, zile magari zile pikipiki zinaendanga na hizo formation.
Mm. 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 Ah.
Utaona pikipiki zingine zinaenda arrowhead.
Mhm.
Unaona, kuna wakati utaona zimeenda single line, zinaendanga hizo formation.
Ah.
Unaona, lakini kama askari atajua, mimi kama hizi kipita pale najua, unaona, zinaendanga na hizo formation.
Eh, ukiziona utajua. Mhm. Mm.
So si tumebaki na AP na polisi wale wa huko.
Mm.
Naenda mguu pole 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 pole, tunafika kwa manyata, ndio hii.
Mm.
Tunazunguka ile manyata. Unajua hawa watu pia wako armed, wako na mabunduki.
Eh. Mm.
Tuna surround ile nini. Kuna kitu kwa askari inaitwa first light. First light ni asubuhi ile ya kwanza, light ile ya kwanza ya asubuhi.
Mm.
Light ya kwanza unaweza kuona mtu,
Mm.
lakini huwezi ona mtu kama umesimama.
Oh.
Sika umeshai note kitu kama hiyo. Unaona dogi?
Eh.
Dogi vile inakwanga saa yote imelala.
Mm.
Utasikia dogi imelala. Unajua ni mtu umeona usiku kwa sababu iko chini.
Mm. Eh.
Ukiwa chini unaonanga mbali kuliko kama umesimama.
Ah. Ah.
Ndio unaweza sikia dogi hata ukiwa home dogi yenyu usikie imeona mtu mahali ama imeona kitu mahali vile iko chini.
Mm. Ah. Mm.
So vile sisi tumelala, ile first light ikianza tu hivi tunavamia zile manyata.
Mm. Mm. Mhm.
Unajua manyata si nyumba, ni mamiti tu wamekunja hivi.
Mm.
Nafikiri leo manyata makaratasi imewekwa ama manyasi tu imewekwa.
Yes. Mm. Mm.
Tunavamia vita, mtu anaitwa mwanaume, tunapiga vita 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 vita, tumeambiwa ni vita tuwadisam vita. Ukijaribu kupiga step moja mimi nakuachilia. Unaona, tunapiga wanaume wote. Na unajua sasa labda sisi tulienda kwa hii manyata, wengine walienda kwa ile manyata, wengine wakaenda kwa hiyo manyata ingine huko, kuna pale tuliwacha gari.
Mm.
Sasa tukishafanya vita yote, tunarudi sasa, sasa tayari kumeanza kupambazuka.
Mm.
Tunawashika wote, nawaweka pamoja. Wanawake, wasichana, watoto, naweka pamoja. Sasa tunaanza kutembea mguu sasa mpaka kule gari ziko.
So sasa wako katikati yenyu sasa.
Ako katikati yetu.
Sasa hiyo mnawafunga na mapingo ama
Hapana. Hao ni wengi hata mpingo mna.
Ni wanatii? Jua venye
Wanatii. Mko armed na mko vile hata lazima unakaa rada na yeye Vile ukiteleza kidogo, unajua pia ni mtu anajua hiyo kitu, anaweza kunyang'anya na afanye unyama. Unaona? Kwa hivyo unakaa macho na huyo mtu sana.
Mm.
Haya, ile manyata moja unapata saa ingine iko na mbuzi kitu kama 3000.
Mm.
Mbuzi peke yake. Iko na ng'ombe kitu karibu hata tuseme hata 1000. Ng'ombe si mingi, wafugi mbuzi ndio mingi.
Mm. Mm.
Iko na ng'ombe tuseme kitu kama 50 ama 100.
Mm.
Unaona, mbuzi ndio mingi karibu 2000.
Yes.
Haya, unapata ngamia pia ni mingi. Unapata kuna ngamia karibu 300, 400.
Uh-huh.
Unaona pia hizo ni mingi.
Mm.
Hamwezi wacha hizo vitu zao.
Mnawabeba na vitu zao.
Lakini sasa hizo vitu zote haziwezi panda kwa gari. Mnakuwa wafugaji. Mnawaweka kwa gari.
Sasa nyinyi ndio mnafuga vitu zao.
Sisi ndio hizo kilomita zote mpaka tunatoka hapo tunaenda mpaka boda.
Kai.
Tutamaliza kitu karibu hata 10 20 days kwa barabara na hizo vitu. Na hawa watu hawa wako kwa gari. Sisi tunatembea mguu. Lakini sisi tuko kwa gari peke yao. Sasa hizi tumeshikana zile section zote, sasa tuko pamoja si wote.
Mm, mm, mm.
Wale walikuja na vitu zao na wao wakakuja na vitu zao.
Mm.
So tuko si wote. Tunagawana.
Mm.
Tunaambiana leo si ni asubuhi saa hiyo the first day tunaenda 7 kilometers.
Mm, mm, mm. Mhm.
Tunaenda 7 kwa hivyo tukianza saa hivi maybe 7 kilometers tutafika kitu kama saa 9, saa 10.
Mm.
Unaona? Ama 10 kilometers. Sana nilikuwa naenda 10 kilometers.
Mm.
Kwa hivyo hiyo 10 kilometers na vile tuko nao wanyama, at least kuanzia saa hii asubuhi tutafika kitu kama saa 10 hivi.
So wao walienda wakapandishwa gari. So nyi wanyama sasa wanawafuata, sasa nyinyi ndio mnawafuata.
Sasa mnagawana into sections.
Yes.
Kwa hii 10 kilometers section mbili, sinakwambia ni section tatu kwa platoon moja.
Mm. Mm.
Tuko 9 sections.
Mm.
Sasa section mbili zinapanda kwa magari.
Mhm.
Section moja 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 kwa kila platoon zinasukuma wanyama.
Mm.
Na unajua kuna barabara hata kama ni rough road, unajua ni kwa msitu, gari na mkiwa kichaka, gari inapitanga, unaona kama hii boma vile kumekaa hizi miti, inapitanga ikijitafutia njia huko.
Mm. Mm. Huh?
Mnaendanga na compass.
Kai.
Direction mnaendanga na compass, hamjuangi kule mnaenda.
Uko mnasoma map?
Map mlisoma mkiwa training. Hiyo mlisoma mkiwa training, unajua.
Aya.
Unaona? Mimi hata sasa nikitaka kwenda wapi, mimi naenda hata mi hata naenda bila hata map sasa mimi naweza enda vile ni kitu ilinizoea kwa mind yangu kutumia map.
Mm. Mm.
So mnaagana, okay, kwa hii 10 kilometers hii section moja itasukuma hizo wanyama 3 kilometers.
Mm.
Hawa wengine wako kwa gari wanachunga hawa sasa ni mabusu hawa.
Mm.
Sasa tunawaita mabusu, si tumewashika.
Mm. Mm. Mm.
Inachunga hawa mabusu. Mkifika 3 kilometers, section nyingine inashuka, hii nyingine mnapanda kwa gari.
Mm.
Mpaka sasa msukume mpaka pale mmefikiria 10 kilometers.
Mm.
Sasa mkifika pale ndio mnashukisha wale watu. Na si kwa gari ati mnakaa starehe, nyinyi mabusu.
Ah.
Kwa lori zinaelewa lori ya kijeshi ile kubwa.
Yeah.
Wamama na watoto mnaweka pale kwa kona. Wanaume mnalala chini na tumbo.
Kai.
Nyinyi masoja mko pale mnachunga, hizo ni magunia, nyinyi mnakanyaga.
Mm.
Mko juu yao.
Kai.
Wengine unajua mmekaa kwa rails za lori na wengine wewe hutaki kujua, hata ukimkanyaga umemkanyaga juu kwa mgongo haina shida.
Mm.
Si ni mabusu huyo.